Namna hiyo haitapatikana. You are messing up everything. Ya mwisho nikifunga, walijaribu impeachment ya kwanza wakashindwa, wakajaribu impeachment ya pili wakashindwa. Je, inaweza kuwa ni wao wametenda hiki kitendo, Kawira Mwangaza awekelewe so that they can get away to topple her? Hao hao ambao ni wenye hizo the previous impeachments. Hiyo tunajiuliza maswali mengi kama familia. Kwa hivyo tafadhali tutafutieni makosa mengine yote kama familia, lakini kwa mauaji ningependa Wakenya wote wajue ya kwamba our hands are clean. Why is it Kawira Mwangaza akijaribu kutafuta uhusiano mwema na MCAs, MCA kama yule wa Mitunguu amesalimia Kawira Mwangaza juzi, kumsalimia hivi ametolewa leader of majority.
Shame.
Kwa hivyo pia ningeomba rais wetu ajue kuna watu wanataka kuharibu chama cha UDA hapa Meru. Kwa maana huyu alikuwa majority leader wa chama cha UDA. Mimi ni mwanachama wa chama cha UDA na nitagombea usekretari wa chama cha UDA.
Hapo sawa.
I paid last year wakati tulikuwa tumeambiwa tujiandikishe wale ambao wanataka kugombea the county secretary wa chama cha UDA. Mimi ni mwanachama na nilituma pia kwa mitandao, mliona kwamba nitagombea hicho kiti. Je, kuna uwezekano kwamba hawataki sisi tuwe wanachama wa UDA na Kawira Mwangaza aingie kwa UDA kama vile president alikuwa amemuomba?
Ataingia.
Ataingia. President wetu na deputy president walipokuwa na mikutano hapa Meru last year, walimuomba gavana aungane na chama cha UDA. Na kutoka hapo ndipo gavana alianza kuchapwa vita kali sana
Hii nayo ni ya
na some leaders wa UDA hapa Meru. So the same same leaders, wakati Mawira ambaye alikuwa majority leader wa chama cha UDA pale Meru County Assembly amekuja amesalimia governor ili wajiunge pamoja waweke uhusiano mwema, Mawira ametolewa katika kiti cha majority leader immediately.
Yes.
Wa
Hai.
Meru County, wana Meru County, wakina mama wetu na wafuasi wa UDA na wao wengine
Kwani sisi hatukupiga kura?
Tulipiga kura.
Piga kura.
tulipiga kura.
Yeah.
Yes.
Mnasoma nini hapo nyinyi wa Meru? Kenya yote mnasoma nini hapo?
Tunakusa.
Gavana alipokuwa pale Senate, Senate walimuhimiza kwamba go back to Meru, bring the MCAs together wafanye kazi.
Tuwaleta wanatolewa kwa.
Sasa mmoja akikuja anagongwa na chama, mwingine akikuja anagongwa na chama. What is going on in Meru? Ni nani huyo? Tunajua wale ambao wanaongoza chama cha UDA Meru, wale ambao wanajiita ndio wenye UDA Meru ni CS Mithika Linturi, Kathuri Murungi, wakina chama ni Rindikiri au wakina John Paul, au wote, name them. Hao wamesema sasa ndio wenye UDA, ndio wenye kura yote ya Meru.
Wow.
So now Meru itaishi kwa vita mpaka lini? Why don't they want peace? Why don't they want the MCAs to come to the governor, washirikiane, waongee, wafanye kazi pamoja, Meru itulie upande sasa wa siasa? Mimi walinisukuma nje ya siasa. Mimi unajua, kwanza leo ndio siku ya kwanza kuongea siasa tangu ile impeachment ya kwanza. They said I was interfering with the running of government. Mimi nikarudi kwa mashamba yangu kulima na kufuga.
Unajua
Nao wamekuja kunitafuta mpaka kule mashambani sasa.
mpaka ofisi yako.
So now because mmeanza kunikujia kule mashambani, nalima kwa ng'ombe zangu, mmeanza kunikujia, then nataka kutangaza leo I'm back to the politics.
Thank you. Asante sana.
Kwa siasa niko ndani sana.
Kabisa, ndani ndani kabisa. Ofisi yako.
So mkifanya marali zenu za kupaka familia yangu matope, pia mimi nitakuwa nazunguka na marali zangu.
Yes.
Kama vile mnapewa leseni. Imagine watu wanapewa leseni ya kuzunguka wakisema Kawira Mwangaza ni muuaji. Wanazunguka siku ya kwanza. Siku ya pili wanaenda wanaomba leseni nyingine tena wanapewa. Na wale wanapatia si ati wasikii. Meru tuko na NIS, National Intelligence Services. Iko wanajua what those people wanaenda wakizunguka wakiongea mambo ya kuleta uhasama. Incitement ndio wanafanya. Wanafanya incitement siku ya kwanza, wanaomba barua tena siku ya pili wanapewa, wanaenda kufanya incitement siku nyingine tena, na incitement wanafanya na vitengo vyetu vinajua. Hii kweli Kenya tunaelekea wapi? Meru inaelekea wapi? Tuko Kenya kweli, tuko na haki. Lakini ati sisi tukifanya Korea moja inaambiwa Korea imebaniwa.
Inabaniwa.
Very sana.
It is very sad. Tunaishi Kenya gani? Sisi si wa Kenya. Hatuko na right. Mikutano yetu ya Korea ikuange ni incitement, lakini mikutano yao wakifanya ni incitement tupu. We have reported those incitement meetings, but hakuna hatua imechukuliwa. Hakuna hatua imechukuliwa. Hakuna. Kwa maana there are some people who are more equal than the others. Neno la mwisho nikifunga, CS Mithika Linturi, siasa ya Meru, wewe ulikuwa unahusika sana impeachment ya kwanza. CS Mithika Linturi, impeachment ya pili ulikuwa unahusika sana. Hii maneno mengine watu wako wanazunguka nayo, we know them by names, unahusika sana. What has my family eaten for you? Familia yangu imekula nini yako, Mithika Linturi?
Turudishe.
That is the quote of the day.
Yes.
Yes.
What has my family eaten for you, Mithika Linturi?
We pay today.
Yes.
Tukulipe. Familia yangu imekula nini yako, Mithika Linturi? Tukulipe leo.
Yes.
Tulipe. Tutalipa. Payment.
Asante.